Kamanda Jeff Lea, ukiangalia bao, tutazame bao la pili. Yanga baada ya kufungwa bao la kwanza, bado hata sisi watu ambao tunacheza vitu vya live ulikuwa unaona kabisa nafasi ya Tabora kushinda mchezo bado ulikuwa ni mdogo, kwa sababu Yanga walionekana bado wako kwenye mchezo, lakini wakapigwa tena bao lingine la pili baada ya Yanga kukosa
Yeah.
Penalty.
mkwaju wa penalty, na pale ni kama vitu vilianza kuvurugika, mashabiki wakaona kama leo hali si hali. Tuseme bao la pili liliingia na mengine yakafuata kwa sababu ya Andambwile alivyotoka kwenye mchezo, ndio mambo yakavurugikia pale kwa upande wa Young Africa.
Ya, unajua kuna lile bao lilipofungwa, kuna wimbo mmoja wa msanii wa miondoko ya rock wa Marekani.
Naam.
Huyu msanii anaitwa Alanis Morissette.
Ndio.
Ana wimbo wake mmoja unaitwa Ironic.
Ndio.
Unajua neno irony ni lina maana mambo ambayo yanatokea kinyume.
Ndio.
Kwa mfano kuna mstari anakuambia "It's like rain on your wedding day." Yaani mvua inanyesha siku ya harusi yako.
Mm.
Ndio kama bao la pili lilivyokuja kwamba wamekosa penalty Yanga.
Mm.
Kitendo cha kukosa penalty kiliwa demoralize watu mpaka kwenye bench.
Mm.
Ukiangalia bench alikuwa anaonekana, picha kwanza ilimuonyesha Mudathir muda alinyanyua mikono hivi, inakuonyesha frustration, lakini pia ukiangalia kwenye bench kulikuwa na frustration.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukimwangalia Baleke, ukimwangalia Gamondi mwenyewe, na uzuri kamera zilipita zikawaonyesha.
Mm.
Ambacho faida ilikuwepo ni kwamba ile penalty haikutoka nje, ilidakwa na goalkeeper. Kwa hiyo akaanzisha move katika tukio lile lile ambapo wachezaji wa Yanga walikuwa wameshuka.
Yeah.
Umeelewa? Sasa ile moment, kwa sababu ya ile hali ya kuwa demoralized, wachezaji wa Yanga uwanjani wakajikuta wanatengeneza magap ambayo Tabora wali exploit.
Mm.
Ukiangalia kwa mfano Diarra, wakati penalty inapigwa alikuwa katikati ya uwanja.
Sahihi,
Ndio.
So anticipation yake labda ilikuwa ni kwamba huyu anakwenda kufunga.
sahihi.
Sababu sidhani hivi Aziz Ki hatujawahi kumuona akikosa penalty. Tumewahi?
Anakosa. Anakosa.
Azizi anakosa kila siku.
Sio, lakini ya penalty alizofunga ni nyingi kuliko alizokosa.
Nyingi ya.
So
Hapana, alizokosa ni nyingi.
kuliko alizofunga.
Yeah.
Ndio, alizokosa ni nyingi.
Kweli?
Ndio.
Mm.
Labda
Na kama kumbukumbu zangu ziko vizuri, inawezekana penalty 4 za mwisho atakuwa kafunga moja, tatu amekosa.
Mm.
kweli.
Ndio, amekosa mechi na Azam, amekosa penalty na Mamelodi, amekosa jana.
Yeah. Tuendelee kamanda. No.
Ukiangalia Diarra position yake alikuwa katikati ya uwanja.
Mm.
Kwa hiyo na yeye alianticipate hapa goli linafungwa, tunakwenda kushangilia au tunajipanga upya.
Mm.
Halikufungwa goli. Kwa hiyo kitendo cha Tabora kuanzisha move, yeye akajikuta ana back pedal, yani anarudi, ile kwa kizungu anaita back pedaling.
Mm.
Kwa hiyo cha kwanza wakati anafanya backpedaling ile alikuwa hayuko katika position ya kuwapanga mabeki wake.
Mm.
Kwa sababu yeye his biggest worry wakati huo ni rudi langoni lisije likapigwa shuti la mbali.
Mbali.
Sawa. Ukiangalia space zilizokuwepo baina ya mchezaji mmoja wa Tabora kwenda kwa mchezaji mwingine, na mchezaji wa Yanga kwenda kwa mchezaji mwingine, na ile link ambayo wachezaji wa Tabora walifanya, ni vitu viwili ambavyo vilitokea in one instance ambayo iliinyima Yanga advantage.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo goli linakuja kufungwa liliwaua kabisa, na nadhani liliwanyima hata yale mazingira ya kwenda kwenye dressing room katika positive vibe, kwa sababu unajua kwenye michezo saikolojia ina nafasi yake muhimu tu. Yani wakati mwingine kuna tukio linaweza likatokea likainyanyua timu, kuna tukio linaweza likatokea likaishusha timu to the extent hata ile team talk kwenye dressing room unajiuliza ni nini hapa tunachokwenda kuzungumza.
Yeah.
Kwa hiyo ni ilitokea incidents ambayo Yanga wanapata disadvantage ya kukosa penalty, ile inawashusha morali timu kama timu, na Kagera nao wanapiga
Mm. Yeah.
Tabora.
yani Tabora, yani ile tafsiri kama maneno yetu ya Kiswahili kwamba bwana piga kwenye mshono au bado anapumua piga hapo hapo, ndio walichofanya nani walichofanya Tabora.
Yeah. Sasa kamanda, niongezee kitu hapo katika hili goli la pili, kwa sababu leo tumeanza kuyatazama magoli yote ambayo yamefungwa.
Naam.
Masalanga baada ya kuokoa penalti ya Ziki aliupiga ule mpira moja kwa moja ukamkuta Yakuba,
Mrefu.
Yeah.
na Yakuba alikuwa pamoja na Nkane.
Mkane.
Na Nkane alianguka.
Nkane ikawa akaanguka hivi. Baada ya hapo ukimtazama Yakuba ni kama amelishia hivi wakati ule mpira anao huku akiwa anaendelea kudribble. Sasa Kamata, kuna kitu kizuri ambacho amezungumza kwamba Diarra hakuwapanga mabeki wake vizuri, lakini nani alikuwa ni beki kiongozi katika huu mchezo? Alikuwa ni Mwamnyeto. Kwa hiyo shepu ya ulinzi ya Young Africans baada ya Yakuba kuingia na ule mpira akamuingizia mfungaji ambaye ni Chikola.
Chikola.
Alikuwa na nafasi kubwa sana, kulikuwa na gaps pale.
Mimi nikitazama ili goli,
Yeah.
I'm sure Gamondi anaweza kuwachapa viboko wachezaji wa Yanga kwa kilichofanyika.
Ndio.
Pua, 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 pua. Umepigwa mpira mrefu. Unajua lile goli lilihitaji pasi mbili kufungwa. Mpira uliopigwa na golikipa kuja kwa Yakuba, Yakuba kwenda kwa Chikola na goli likafungwa.
Yeah.
Tunazungumza Yakuba alimwekea mwili hapa kwenye hii position kwa sababu mpira ulipigwa pembeni upande wa kushoto. Yakuba alimwekea mwili Nkane. I don't know kama ni foul au sio foul, sijui kwa sababu sikuona vizuri.
Nkane alikuwa mchekea mchekea sana.
Ndio maana nimesema sijui kama ni foul au sio foul.
Yeah.
Nkane akapiga magoti hapa akabaki.
Yeah.
Tuna nyuma walikuwa wamebaki masenta baki wawili, Khalid Aucho na Mwamnyeto.
Yeah.
Chikola alikuwa kwenye position nje kidogo ya box. Umeona eh? Wakati Yakuba ana dribble mpira tayari Djigui Diarra amerudi langoni, ametulia kabisa. Kilichotakiwa kufanyika hapa ni Mwamnyeto kusqueeze kwa Chikola kumkaba man to man, kwa sababu ndo mtu ambaye alikuwepo kwenye haya maeneo hatari. And then kilichotakiwa kufanyika hapa ni kwa Aucho kusprint kidogo kuja kumziba Yakuba ambaye alikuwa anatokea pembeni ana dribble. I mean Aucho amebaki kwenye box, Yakuba ana dribble anaingia, Mwamnyeto amebaki kwenye box, Chikola yuko free, imepigwa pass. Chikola alichokifanya ni kupitisha kwenye nani, miguu ya Mwamnyeto na kufunga goli. Kwenye scenario kama hii goalkeeper hana makosa yoyote kwa sababu he had no chance kiukweli kwa kile kilichofanyika. Lakini hawa ma center back wawili, mtu ataniambia Aucho sio center back, nitamuelewa, lakini Aucho ni defensive midfielder, anajua nini kinahitajika kudefend.
Umesema hapo kwamba Diarra huwezi kumtupia lawama ya namna yoyote.
Yeah.
Kwangu mimi alikuwa anaona kabisa anayo nafasi ya kurukia huo mpira kwa sababu hakuwa mbali, distance haikuwa mbali kati ya yeye na mpira.
Mpira umepigwa katikati ya miguu ya Mwamnyeto, ni ngumu golikipa kuona.
Yeah. Ndio. Okay.
Mpira umepigwa katikati ya miguu, ina maana golikipa anastuka tayari mpira umeingia far post. You understand? Aliyekuwa na chance ni hao ma center back wawili wangeweza kufanya vizuri. Mwamnyeto angeweza kumark man to man, Chikola mfungaji. Amemwacha free kabisa, ameingia kwenye box, amereceive mpira, ameweka. Aucho alikuwa na chance ya kufinya uwanja kwa Yakuba ambaye alikuwa anatokea kushoto.
Mimi bado niko kwa Diarra.
Labda kidogo
Mimi naona kama Diarra kiukweli ni kama alipoteza mwelekeo baada ya Siki kukosa ile penalty. Hakuwa mchezoni kabisa.
Na tukumbuke pia Diarra alikuwa hayupo golini
ukiangalia, yes.
Yeah.
wakati tukio la counter linafanyika.
Yani unajua Mkai, mimi nakubaliana na unachokisema kwa sababu hili ni goli ambalo lawama haiko kwa mtu mmoja by the way.
No. Yeah, yeah.
Ukiangalia yule ambaye Hans alikuwa anasema kwamba hajui kama amechezewa foul au la
Nkane
Nkane.
ni Nkane. Between muda ambao yeye alianguka na wakati pasi ya mwisho inakwenda kumfikia mtu aliyefunga, Nkane alikuwa na muda wa kutosha wa kwenda kumkaba, kwenda kuongezeka kwenye box.
Yeah.
kwa maana kulikava.
Yes, kumkaba mtu ambaye alipokea pasi ya mwisho, kwa sababu yule jamaa amepokea pasi wakati Nkane ana sprint, lakini yani ana jog casually tu.
Yeah.
Kwa sababu kwa mfano kama ingekuwa mtu mwingine pale, yeye angekuwa na awareness kwamba bwana, hapa goli linaweza likafungwa, kwa hiyo ngoja mimi niende nikakabe.
Yeah.
Yani lazima hapa niongeze bidii. Haikuwa hivyo. Kwa hiyo kuna mistake tatu ambazo unaziona. Ya kwanza kwa Nkane, lakini Djigui Diarra yeye ndio ulikuwa wajibu wake kuwapigia watu kelele, kaba huyo asipewe pasi, asipewe pasi.
Yeah.
Ushaona kwamba kuna mistake. Mtu wa kwanza, yani wewe kama goalkeeper, moja kati ya point of strength ni kunusa hatari ambazo watu wengine hawazinusi. Ndio maana goalkeeper muda wote anapiga
Yeah.
Na
kelele.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.